Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na shabiki mmoja hapa bwana ambaye amejitokeza kwa Mange Kimambi na kusema zile messages ambazo Wema Sepetu kakutwa nazo na Whozu ambazo zikapelekea mpaka Whozu kumtembezea kichapo Wema Sepetu. Zile messages unaambiwa ni kutoka kwa wanawake wenzie Wema. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu jamaa anasema messages ambazo Wema Sepetu za ndani kabisa ambazo ameweza kuzinyaka ni kwamba zile messages ambazo Wema Sepetu kafumaniwa nazo na Whozu zikapelekea mpaka Whozu kumpiga Wema Sepetu. Zile messages ni kutokea kwa mwanamke mwenzie na Wema Sepetu. Yani maana yake Wema zile messages ni za kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Zile messages ni za kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Watu wanaita ni kusaga unga. Hatari kweli kweli. Sasa nikasema du, mbona haya mambo ni mazito jamani. Haya mambo ni mazito. Yote na yote wanasema hizi skendo zipo, zilikuwa gepo kwamba bwana Wema Sepetu anashiriki hayo madude ya mapenzi ya jinsia moja, lakini watu ndo hivyo walikuwa hawaamini. Sasa huyu hapa anasema messages ambazo zilifanya Whozu wa mind kweli kweli na kupelekea mpaka akampiga Wema Sepetu ni hizo za kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Huyu akaja akasema kwamba Whozu anataka kushushiwa matusi na watu wa Insta, hajui anaua nani, amuulize Aristote. Naona bwana. So huyu hapa anasema Whozu anataka tu kuchezea mapovu ya watu wa Insta, hajui anampiga nani. Amuulize Aristote. Huyu akaja akasema Wema alisemaga kupigwa na mwanaume ni sunna na anapenda. Akaja akasema kwamba kumbe unakumbuka kwa sababu kwamba yani kaanzaje kumpiga. Yakaja akasema nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba uwi dada Mange lakini jamani Aristote alisema ukweli, mimi nilimpenda Renji na request ya Bolt. Sawa kwamba so funny. Kumshambulia Aristote haikusaidia kitu zaidi ni kumcheka Wema Sepetu tu. Ona leo sasa alipofikia, anapigwa na watoto wadogo ambao kipindi yeye ni maarufu wao walikuwa hawajazaliwa. Sasa kwamba nani mumshushie Whozu matusi. Sasa kwamba ugomvi wa Wema Sepetu sio wa kuingilia. Wema Sepetu ni bingwa wa kusamehe, mtaumbuka siku si nyingi. Kwa sababu kwamba ifika hatua wa Tanzania tukubali role model wa mahusiano ya masuperstar ni Navy Kenzo tu, yani Aika na Rariri. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba maana sasa haya mengine yanatuchosha tu hadi kuyafuatilia. Yakaja sasa kwamba vitu vingine havielezeki mai. Kwa sababu kwamba ifike mahali Wema Sepetu arudi kwa Diamond. Yakaja akasema kwamba atamkuta sasa. Yakaja akasema watu mna majibu ya hapo kwa papo. Kwa sababu kwamba hamkuti ashaenda kupokea zawadi, kwamba hamkuti ameshaenda kupokea zawadi kwa Hani. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo atamkuta yuko wapi? Yakaja akasema pia kwamba manake mwenzake hajawahi kusimama, Diamond ni bingwa wa kumove on. Kwa sababu kwamba ifike mahala Wema Sepetu ajitambue na ajue thamani yake. Kwani lazima adeti wanamuziki? Mbona wanaume wenye heshima zao wapo? Wema Sepetu ajitambue bwana. Tumemchoka Wema Sepetu. Anasema kwamba wewe ni kutumika tu na hivi kwamba na hivi vya muziki mchwara. Akaja akasema pia kwamba umeongea point sana. Nilikuwa siyapendi mahusiano yao. Wema Sepetu anatakiwa apate mtu mkubwa mwenzie. Sasa Whozu kweli ni wa kudeti na Wema Sepetu jamani? Kisa ni handsome. Jamani ni huzuni kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi binafsi ila mimi watu wafupi jamani, wakipataga chansi ya kutaka kujionesha wana nguvu, wanaitumia ipasavyo, wanaweza kuua kabisa wale wajinga.
Akaja akasema ila Wema Sepetu ili lidada bwana, wewe unaboa kweli kweli. Anasema kwamba kila siku matukio, sasa kulikuwa na haja gani kuposti picha za kipigo? Unatuchosha mashabiki zako, tushakwambia Whozu achana naye, lakini utake kusikia, pambana na hali yako. Kasa kwamba da sijui kabisa Wema Sepetu ndo yupo vile, kwamba sijaamini kabisa Wema Sepetu ndo yuko vile, kumbe du. Anasema kwamba humzanii kabisa. Yakaja akasema nani kampiga Chimama jamani? Akaja akasema jamani, asemaje huyo? Asa kwamba si she is your friend. Wanamwambia Mange Kimambi kwamba Wema Sepetu si rafiki yako. Kwa sababu kwamba na sisi tusiojua kujiunga tunafanyaje? Okay. Kwa sababu kwamba teja la taifa Wema Sepenga. Akaja akasema pia kwamba yani sijawahi kuacha kujikwaa nikiwa nakimbilia kwenye app. Okay. Yakaja akasema ila Wema Sepetu, wewe si ndo ulisema anapenda kupigwa hivi? Okay, maanake anamwambia Wema Sepetu, wewe si ndo ulisema unapenda kupigwa hivi? Shake my head. So kwamba kiukweli ni binti ambaye anaonekana hataki kusaidiwa. Lord please, msaidie huyu mwanamke kurudisha ufahamu wake. Kwa sababu kwamba ndo akome kuhangaika na vivurana, wenzie wanapewa vyeo serikalini na wanaume wa maana, yeye anaishia kulamba midomo na kina Whozu, kulambana midomo na kina Whozu. Anasema kwamba nilikuwaga nampenda Wema Sepetu sana tu, lakini sasa hivi piu. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba I was waiting for this. I say kwamba I say so from dada wa taifa, bora Diamond na Wema warudiane, wametoka mbali pamoja na sasa wote wako na wapenzi wenye anger problem.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.